Mambo 8 unayopaswa kuepuka kwa gharama yoyote. Kwa siku ya leo tutaangalia mambo 8 unayopaswa kuyaepuka kabisa kwa gharama yoyote. Ni matumaini yangu ungependa kujifunza mambo haya 8 ambayo ungependa kuyaepuka au ungepaswa kuyaepuka kwa gharama yoyote. Kabla hatujaangalia mambo haya 8, ningependa kukukumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu tujifunze. Yafuatayo ni mambo 8 unayopaswa kuyaepuka kwa gharama yoyote. Jambo la kwanza, usijaribu kamwe kujifunza mambo mengi kwa wakati mmoja. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakipoteza nguvu zao kwa sababu wamejifunza au wamejikuta wakijifunza mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo, ili uweze kufanikiwa, kamwe usipoteze nguvu zako kwa kujifunza mambo mengi kwa wakati mmoja. Hii itakuumiza, lakini pia itakupotezea muda kabisa. Kwa hiyo kamwe usijaribu kujifunza mambo mengi kwa wakati mmoja. Hakikisha unajifunza jambo moja na unalielewa zaidi, ndipo unakwenda kwenye jambo lingine. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, kamwe kamwe usikubali kujifunza mambo mengi kwa wakati mmoja. Lakini jambo la pili ambalo unapaswa kuepuka kwa gharama yote, kamwe usipoteze muda wako kwa ajili ya mtu yeyote ambaye hakujali. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wanapoteza nguvu zao kwa watu ambao hawajali, na hii imewafanya watu hao kuumia. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo unapaswa kuepuka kwa gharama yote. Kamwe usipoteze muda wako kwa ajili ya mtu ambaye hakujali. Unapoona mtu hakujali, hakikisha usipoteze kabisa muda wako kwa ajili ya mtu huyo. Lakini jambo la tatu ambalo unapaswa kuliepuka kwa gharama yoyote, kamwe usiwashauri watu ambao hawathamini ushauri wako au wasiopendezwa na ushauri wako. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakipoteza nguvu zao kwa sababu walitumia muda wao mwingi na nguvu zao mwingi kuwashauri watu ambao hawathamini ushauri wao. Kwa hiyo hakikisha usipoteze nguvu zako kabisa kwa watu ambao hawathamini ushauri wako, wala usijichoshe kabisa kumshauri mtu ambaye hathamini ushauri wako. Lakini jambo la nne ambalo unapaswa kuliepuka kwa gharama yoyote, kamwe usimhukumu mtu bila kumjua. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa ni watu ambao wanawahukumu watu pasipo kuwajua vizuri. Kwa hiyo hakikisha hili ni jambo ambalo unapaswa kuliepuka kabisa kwa gharama yoyote. Kamwe usimhukumu mtu bila kumjua. Usiwe mtu wa kumjaji mtu au wa kumhukumu mtu bila kumjua, yatakutokea puani. Kuna watu unaweza kumhukumu mtu ambaye kumbe ni Bosi wako. Unaweza ukajikuta unamhukumu mtu ambaye ndio ana njia ya mafanikio yako. Kwa hiyo kamwe usimhukumu mtu bila kumjua. Lakini jambo la tano ambalo unapaswa kuliepuka kwa gharama yote, kamwe usiwape umuhimu sana wale ambao hawakupendezwa nawe. Hakikisha kwenye maisha yako usiwape umuhimu sana wale watu ambao hawakupendezwa na wewe. Wape watu muhimu wale watu ambao walipendezwa na wewe. Jambo la sita ambalo unapaswa kuliepuka kwa gharama yoyote kabisa, kamwe usifikirie kuwa huwezi kufanya chochote. Unapaswa kutambua ya kuwa usiwe na fikra au mawazo ambayo yanakufanya usiwaze kuwa una uwezo. Kwa hiyo kamwe usifikirie kuwa huwezi kufanya chochote. Unapaswa uamini kuwa unaweza kufanya jambo lolote. Asilimia kubwa ya watu wameshindwa kufanikiwa kwa kuwa wamekuwa na fikra na mawazo potofu. Wamekuwa wakiamini kana kwamba hawawezi kufanikiwa. Hili ni jambo ambalo unapaswa kuliepuka kwa gharama yoyote. Kamwe usifikirie kuwa huwezi kufanya chochote, bali unapaswa kuamini ya kuwa unaweza kufanya jambo lolote. Siku zote jiamini na ujikubali. Lakini jambo la saba ambalo unapaswa kuliepuka kwa gharama yote, kamwe usimshushe mtu yeyote cheo wala usimshushe mtu yeyote thamani. Asilimia kubwa ya watu kwenye hii dunia ni watu ambao wamekuwa wakiwashusha watu vyeo na wakiwashusha watu thamani. Hili ni jambo ambalo unapaswa kabisa kuliepuka kwa gharama yote. Kamwe usimshushe mtu yoyote cheo wala thamani yake, bali unapaswa kuwathamini watu wote pasipo kuwashusha vyeo vyao wala thamani zao. Mkubali mtu, mthamini mtu, mpende mtu, mjali mtu, usimshushe thamani yake wala cheo chake. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kushare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutane wakati ujao.